Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama. Hii ni Alfatah TV na tupo na Alfatah Charitable. Tunakwenda kuangalia hali za ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ni baada ya kupata taarifa juu ya watoto wa Kiislamu zaidi ya 300 takriban ambao wanasoma chini ya mti, lakini tunakwenda kuangalia hali za ndugu zetu na tabu na dhiki ambayo ndugu zetu wanaipitia ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين.
Madrasa hii imeanza mwaka 1998 na ina wanafunzi karibu 300.
Hali hasa ya usomeshaji katika mazingira haya wakati wa vipindi vya mvua na jua, mkiwa hapa chini ya mti, hali ikoje hasa juu ya ugumu wa kusomesha elimu ya dini?
Kwa kweli hali ni ngumu kwa sababu wakati wa jua kidogo inakuwa afadhali, tunaenda nao hivyo hivyo, lakini ikinyesha mvua inabidi tuwaondoe. Ulazima wa kuwasomesha wanafunzi hapa upo mkubwa kwa sababu kwanza katika eneo hili hakuna madrasa ya karibu. Kwa hiyo hawa wanafunzi kama tutakuwa hatutawasomesha hapa, wanalazimika kwenda maeneo ya mbali, na kama tunavyoelewa hivi sasa kuna mazingira hatarishi ya udhalilishaji, ni ufanisi haupatikani kwa sababu mazingira kama haya sio mazingira rafiki kwa watoto kusoma. Kwa hiyo tunadhikika na tunakuwa hatuna la kufanya tu, lakini inabidi tukiendeleze kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kwa ujumla hatuwezi kusoma vizuri.
Najisikia vibaya kwa sababu tunahangaika sana katika kusoma, jua linatupiga, mvua. Mimi najisikia vibaya kwa sababu madrasa yetu tuko hapa chini ya mti tunapata shida sana.
Inaniuma, tunazalilika chini ya mti, jua, mvua, ikanyesha mvua twende kuna huku mbio. Naomba fadhili waje tusaidie, Allah atasaidia na siku ya Kiyama.
Mjiti huu ndo nyumba yetu, maana mjiti ndo banda letu la chuo, kwa sababu hatuna chuo. Na sisi tunalia sana kutokana na hawa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa wanasoma hapa. Siku ya mvua inabidi watoto sisi tunawaondosha mapema sana, na wakati mwingine jua linakuwa kali, muda wa saa 6 tuliopanga kuondoka watoto inakuwa bado haujafikiria, lakini jua kali tunawaondoa watoto juani. Sie watu wazima wakati mwingine tunastahimili kwa sababu ndo hatuko wengi sana, lakini hatuko wahaba kwa sababu tuko watumia, lakini ndo tuko katika pirika zetu, kwa sababu elimu inaambiwa haina mwisho. Sasa hatuwezi kukaa katika majumba yetu tukakaa kitako tu. Sasa lazima tutahangaika na sisi kuitafuta ilmu kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sie tunasoma hapa chini ya mjiti, tunanung'unika samvua kama hii, na sio wengine tunakuwa watu wazima hatuoni. Sasa sheti tupate miwani na masahafu yale makubwa.
Wito wangu kwa wafadhili na wahisani kwa ujumla, watuone, waione hii hali na vijana jinsi gani wanavyopata tabu pamoja na walimu. Sisi hatuwezi kusomesha vizuri kulingana na wakati. Hivi sasa ni wakati wa teknolojia, si vizuri wala si busara kuonekana vijana bado mpaka muda huu kwamba wanasoma chini ya miti.
Tuna shida ya darasa hatuna, lakini mie sitafika kufa kwamba hii madrasa yetu hatujaipata. Ewe Mola wangu, na kuomba pamoja na wenzangu waliokuwa hapa na waliokuwa hawapo, Mwenyezi Mungu umtoe mtu aliyokuwa na imani na Uislamu aje atujengee darasa hili la Uislamu, tunufaike sie na wenzetu.
Hali inasikitisha. Wako wapi wapenda kheri? Wako wapi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliosikia wito wake na wako tayari kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Madrasa hii tutaijenga kwa riali 7,000 Omani. Changia kwa kiasi ambacho Allah amekujalia, kikubwa kidogo, changia na Mwenyezi Mungu atakupatia baraka, atakuondoshea mitihani. Najihisi wewe umefanya jambo kubwa kwa kuweza kuwastiri watoto hao wa Kiislamu pamoja na wazee wao, watu wazima ambao na wao wanasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa.